Hassan Omar. Karibuni tena kwenye jukwaa la KTN.
Asante.
Asante.
Leo tunajadili ufisadi. Tulipoangazia taarifa kutoka kaunti ya Embu, seneta, niliona ulitikisa kichwa, ulikuwa ni kana kwamba umeghadhabika na yale ambayo uliyaona pale. Ni kana kwamba sasa ripoti ya mhasibu mkuu imewekwa ukabila ndani kwamba ni Waembu na Wambere. Je, mbona ni nini haswa ambacho umeona kimejitokeza katika suala hilo zima la ripoti ya mhasibu mkuu?
Nilitikisa kichwa pale Governor Wambora aliposema kwamba Senate haikumweza na County Assembly haikumweza. Hayo ni maneno ya ki majivuno kabisa, ni maneno ya ambayo yanaambatana na ule ufisadi. Maanake utaka ujue koti tayari iliamua kwamba Senate ilitekeleza wajibu wake kupitia kisheria, na wakampatia ile kitu kinaitwa injunction, kumpatia yeye fursa ya kuappeal High Court decision. Lakini kitu kiko ni kwamba kuna changamoto za Wakenya kutaka wale ambao wamepatia nyadhifa za ugavana ama nyadhifa ile executive power ya utekelezaji waweze kuwajibika katika masala ya rasilimali yao, katika masala ya fedha zao. Mimi karibu wiki 3-4 hivi nilizungumza haya haya Mombasa kwamba sisi tunataka majibu katika kila swala ambalo Auditor General hakuridhishwa nalo. Nikaona afadhali hapo sasa wale wanaoambia Wambora awajibike ni wabunge. Kwangu nilijibiwa na wabunge kwamba haiwezekani, kwamba wewe unaleta siasa. Kwa hivyo hao sisi hili swala la kuwajibika ni swala nyeti, ni katika jukumu moja la Senate, ni katika jukumu la National Assembly, ni katika jukumu la bunge la county. Na nafikiria kwamba kuna ukweli katika baadhi ya zile shutuma, sio yote ukaweza ukachukua ukayatupa nje ya dirisha. Niliona watu sasa leo kuna watu ni waandishi tofauti tofauti, nimeona kwa vile labda hilo swala limewashika labda serikali ya Jubilee ama limeshika marafiki zao, wameanza kuleta dosari. Sisi lazima tuheshimu baadhi ya taasisi. Kama mtu hakufanya jambo lolote, aende akajibu maswali, kama ni katika bunge la kitaifa, kama ni katika county assembly, kama ni katika senate, na kama huna la kuficha, ukweli utadhihiri.
Labda Barrack, we ni msomi wa historia na unajua mambo ambayo yamekuwa yakishuhudiwa humo nchini. Tunapozungumza kuhusu ufisadi, kila wakati huwa kuna ule msisimko. Je, ni kwamba watu hawaelewi ni nini haswa ambacho wanakizungumzia? Je, kama taifa Wakenya wanajua maana ya ufisadi ni nini na msisimko huu unatokana na nini?
Nafikiri kila mtu anaelewa kwa ufisadi ni nini tunapozungumzia. Labda mtu afanye tu kuwa mdanganyifu na kujifanya kuwa haelewi tunazungumzia nini, kwa sababu tunazungumzia uhalifu, tunazungumzia hata kitu ambacho tunaweza kukitaja kuwa ni wizi, kuwa wewe umepewa ofisi katika asasi ya kitaifa, katika asasi ya umma, katika asasi ya kaunti, na wewe unatumia hayo mamlaka ya ofisi uliopewa kujitajirisha mwenyewe. Mbali na ukweli kuwa una ujira wako unaolipwa kila mwisho wa mwezi, mwisho wa wiki, au wakati ule ambao umekubalika, unaenda pale kila siku ukiwa na lengo la kutumia hayo mamlaka na kiti ambacho umekipata kwa wizi. Na tuseme kwa njia nyingine tu ni kama zawadi ya cheo, ni kama zawadi ya ushindi. Unaposhinda kwenye uchaguzi, unapotafuta mamlaka serikalini, hutafuti ili uongoze, ili uweze kujenga asasi, ili uweze kuchangia taifa, unatafuta ili ule. Tutamkumbuka yule John Githongo alipotueleza kuwa alikuwa katika kikao na wenzake katika serikali ile ya NAK, na watu kutoka mahala fulani wakiwa wamemzingira, wakimwambia kuwa hebu punguza mwendo, nenda polepole, huu ni wakati wetu kula. Na unapokula, wale wa kwenu na wale wako wa karibu wanakushabikia, wanakuenzi. Unapozungumza, unaposimama kwenye mahali pa umma na kutoa hotuba, wanakupigia makofi kuwa wewe ni shupavu. Ukija huko kama wewe ni mtu maskini hohehae, kwa sababu unatosheka na mapato unayopewa, wanakucheka. Kwa hivyo imekuwa tena ni kama desturi, ni kama mila, na imezama pote pote.
katika taifa hili.
Seneta, naona ni kana kwamba unakubaliana na anayoyasema. Unahisi ndio kikwazo sasa cha kutimiza zile harakati za kukabiliana na ufisadi nchini, iwapo utakubaliana na yale aliyoyasema kwamba unapopewa tuzo la kiti fulani sasa unawekwa pale mamlakani kwenda kula? Ni kweli?
Katika yale mikakati ya wengi ambao wanakusata wanakufadhili kisiasa, wanakuweka pale kwamba wewe alafu baada hapo wanufaike wao na wakaribu wao katika masala ya kandarasi, katika masala ya manufaa yale yanayokuja kutoka kwa ile county ama kutoka kwa ile serikali ya kitaifa. Na utaona mara nyingi sana kuna mikakati ama mienendo kama hayo ya wale ambao wanakuwa karibu na mtu fulani kuwa ndio wananufaika zaidi na kandarasi kubwa kubwa za kiserikali, hata zile ndogo ndogo ukaona ni watu ambao labda ni washiriki wa wale wanasiasa katika ngazi za chini. Na kitu kilinifurahisha ni kwamba vile Barrack alivyosema, yale maadili yetu sisi ni watu ambao tunawashabikia sana mafisadi. Ukienda leo mtoto wa maskini usimame katika jukwaa, hata wengine wameleta ile fikra kwamba mkono mtupu haurambwi, na basi wao wanakubali mkono mtupu wakapatiwa shilingi 500 alafu wakarambwa wao. Maana mara ukaona mtu anaramba tu pesa za serikali, anaramba pesa za serikali. Na basi baada hapo wakatumia ule ule ufadhili. Leo mimi siwezi amini kama kulikuwa tu maandamano kwa hiari yao Laikipia ati kupinga mswada dhidi ya governor.
Wamepewa.
Lazima kuna mtu amewaweka wakawafadhili, akawaambia niende muandamane. Na ndio huko kushabikiana kunakoitwa. Na ukiangalia leo mimi nilipokuwa katika tume za haki za kibinadamu, nilikuwa kila siku nikiangazia kwa nini watu wanakwenda kama labda wameshinda kombe la ulimwengu wakati wanaitwa kwa EACC. Katika ule revolving door unapata wameshindikizwa. Hata uliona juzi baada ile ripoti ambayo mimi sikubaliani na mengi yaliyoko nayo iliyotolewa na rais, lakini kila mtu aliyokwenda pale walishindikizwa na wafuasi wa vyama, wafuasi wa kabila, wafuasi wa kisiasa, MCAs, na mwisho mpaka mwisho EACC ikatoa taarifa kama kila mtu ambaye ameitwa kuja EACC, Anti-Corruption Commission, aje kivyake ili kusiwe ni mambo ya kushangilia. Kwa hivyo wewe nenda ukajitakasa ile shutuma, ukimaliza kutakaswa na zile taasisi, tutakukumbatia vile vile, turudi na usuba wetu na urafiki wetu.
Labda Barrack, nikuulize swali ambalo niliwauliza watazamaji. Unapotoa shilingi 50 kama hongo na mwingine kutoa milioni 1 kama hongo, mfisadi mkubwa kati ya wale wawili ni nani?
Unajua sumu ni sumu. Iwapo utahavia sumu uweze kuchukua sumu kama kijiko kimoja kama kile cha sukari ya chai, na ni sumu iliyo na makali ambayo itaua, utakufa tu. Iwapo utajaribu kama una uwezo wa kunywa galani nzima, bado ni sumu tu. Ni vile tunavyosema kuwa mtoto wa nyoka ni nyoka. Usije ukasema kuwa huyu ni nyoka mdogo, akikuuma bado utakufa tu. Kwa hivyo unapomuona mtu eti amechukua 50 au amepeana 50, yuajitayarisha kuanza kuchukua vikubwa kuzidi hapo, kwa sababu ni bandu bandu huisha mwisho, huisha gogo la mti. Kwa hivyo tusije tukasema kuwa huyu amechukua kidogo, huyu anachukua vikubwa, ati wenye vyeo vya chini wanachukua vidogo vidogo, wenye vyeo vya juu wanachukua vikubwa vikubwa. Imekuwa ni kama mila, imekuwa ni desturi. Wakati tunapoomba kura, utaona kuwa wananchi wenyewe, yule tunayemwita mwananchi wa kawaida, yuko kila mahali, kwenye mikutano ya mitaa, mabarabarani, pembeni, kila mahali. Wamejifanya kuwa wao ni mabwichi wa kuweza kuwatafutia wanasiasa kura, na wanawaambia kuwa njooni mtutembelee, njooni mtusalamie, njooni mtuamkue. Na wanapoenda huko ni hongo katika asasi na taasisi ambazo zingekuwa mbele katika maadili. Kanisani wanapokea hongo tu, wanajua huyu mtu ni mwizi, wanajua huyu mtu ni mtu anayeuza madawa ya kulevya. Na anapofika kule kwenye kanisa, hata mtiririko wa ibada unabadilika, unapelekwa haraka haraka, wanapewa viti vya mbele kabisa ambavyo vimehifadhiwa watu maalum. Na anapoamkua, wanamwamkua, anamwamkua kasisi, anamwamkua na mkono ambao umeshikiliwa. Hivyo ni kusema kuwa tunaabudu Ufisadi kuanzia chini kufika kule juu, vyote ni vivyo hivyo. Mtu asije akasema kwa hiki ni kidogo na kile kingine ni kikubwa.
Labda seneta, tukiwa tungalipo katika swala hilo, iweje kwamba cheche hizi zinajitokeza pale tu mamilioni yanapotajwa? Mbona kimya kimekuwepo, lakini sasa kwa sababu ripoti ya mhasibu mkuu imetaja shilingi bilioni 67 ndio cheche hizi zinajitokeza. Iweje kwamba wakati mwingine tuna kimya tu?
Nafikiri tunaongea kila wakati, lakini safari hii imegusa wale ambao wako na mamlaka ya kisiasa. Kwa hivyo sasa wamewaambia watu wao waanze kuleta hizi changamoto kwamba haya ni masuala ya kisiasa. Mhasibu mkuu hakufanya kazi yake vile inastahiki. Wanakosoa, wanatia dosari, wengine wanabeba sijui press adverts, wengine wanajibu katika vyombo vya habari, wengine wanajibu. Sisi tumesema tu haya ni maswala, kuna namna ya kuyajibu ya maswala. Kwa hivyo wengine, nafikiria ile kwa ujumla ni nchi ambayo sisi pia tunaendeza mbele sana. Leo ukikaa katika leo karibu kama vile ukikaribia uchaguzi, utaona makanisa, misikiti yote yanakualika zaidi wakati ule. Sijui watu wako na mchango 50,000 a plate, wako na nini, wako na. Sasa mimi siku moja nilikaa na kasisi mmoja nikamwambia, kasisi, kwa nini unajaribu ku exploit wanasiasa? Maanake unajua huu ni wakati ambao they are most vulnerable, kwamba wao wanaregarega, wako katika hali ya wahitaji. Kwa hivyo wewe unauchukua ile nafasi, udhaifu wao unajaribu kutumia kwa njia mbaya.
Ule udhoofu wao.
Leo Zubeida, ukiangalia ujumbe ambao wanasiasa wanapata kuanzia asubuhi mpaka jioni, yule anataka sijui anataka kupatiwa hichi, yule sijui amepungukiwa na hii, yule anasema sijui mfanyie hili, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kwa vile Wakenya bado wana fikra, tuko katika zile dola za zamani, wakati wanasiasa wanajiandikia viwanja, wanaiba katika rasilimali ya kitaifa na wanakuwa na pesa. Kwa hivyo Wakenya pia wako na jukumu kubwa katika kuzuia ufisadi. Waanze kuchukua majukumu kwa namna ya kutaka mazao ama matunda kutoka serikali zao, badala ya kufikiria kwamba harambee na hii ile lugha inatumiwa Mombasa kuwadondoa wanasiasa ndio namna ya kuishi katika maisha yao.
Na mtazamaji, picha ambazo unaziona sasa ni ile ripoti iliyotolewa na mhasibu mkuu kuhusiana na matumizi mabaya ya fedha serikalini, ambapo tunaona Wizara ya Afya ndio inaongoza kwa shilingi bilioni 22.5. Wizara ya Uchukuzi nayo pia ilikuwa na shilingi bilioni 22 ambazo zimetumiwa, na maelezo kuhusu matumizi ya fedha hizo bado hayajatolewa, pamoja na Wizara ya Elimu, Viwanda. Kuna idara nyingi sana serikalini ambazo zimetajwa kwenye ripoti hiyo ambayo ilisema zaidi ya shilingi bilioni 67 zimetumiwa na afisi tofauti serikalini, na maelezo bado hayajatolewa kuhusu matumizi ya fedha hizo. Labda Barrack, nikikuuliza, je, kuna ufisadi mzuri na ufisadi mbaya?
Ufisadi ni ufisadi mbaya tu, wizi ni wizi mbaya tu. Tunaweza kujiuliza kuwa je, kuna muuaji mzuri na muuaji mbaya? Kwa sababu kwa mfano ukiangalia Wizara ya Afya iko kwenye mstari wa mbele, upeo wa juu zaidi. Iwapo kuna wagonjwa ambao watakufa kule mahospitalini kwa sababu wamekosa madawa fulani, wamekosa vifaa fulani, vinatokana na haya yote. Iwapo kuna ajali mbovu mbovu, ajali barabarani kutokana na kuwa polisi hawahusika hawakuwajibika, huo ni uuaji. Iwapo watu watakufa njaa kutokana na kuwa sasa mambo ya chakula yamekuwa ni magumu kutokana na mambo yanayoendelea katika Wizara ya Kilimo, huo ni uuaji pia. Kwa hivyo hakuna yule tunaweza kumtaja kuwa ni bora kumzidi mwingine. Na jambo la kusikitisha mno ni kuwa hivi vitu tunavizungumzia tu kwa midomo, viongozi wanazungumzia, wanasiasa wanazungumzia, vilizungumziwa kwenye bunge na hawa wakasimama, kina Hassan hawa wakamshabikia rais, wakampongeza kwa sababu alikuwa ametoa taarifa nzuri. Na hata waandishi kama sisi, mimi nikiwa mmoja wao, tuliweza kumshabikia, tukampongeza, tukamwambia kuwa umefanya vizuri, sasa tunangoja tuone utekelezaji. Na utaona kuwa baada ya hapo mambo yameanza kushika baridi, hakuna hatua zozote ambazo tumezipiga. Ukienda kwenye ile taasisi husika imekuwa lemavu, wale waliokuwa ndio makamishena wote wametoka.
Timuliwa.
Hata wengine tunasikia tayari wameshapewa kazi za ubalozi katika mataifa ya nje baada ya kung'atuliwa kutoka huko kwenye hiyo taasisi. Maafisa wakuu watekelezaji nao pia wameng'atuliwa. Ni kusema kuwa hata hiyo taasisi haipo tena. Kwa hivyo ni vitu ambavyo tulivyosema hapo awali ni zawadi. Unapofika kwenye ofisi kuu, kazi yako ni kuanza kutafuta kama panya, kujaribu meno yako hapa na pale, unajaribu kukiuma hiki uone kama kitaumika na kuvitafuna, na vingine kuwatemea wale walio karibu nao, na wewe nao waweze kupata kidogo.
Labda
Zubeida, kuna kitu tunataka kuongezea katika fikra moja kubwa sana ambayo nimesikia kutoka county governments, kutoka national government. Wasema hii pesa ikupotea bwana. Ati auditor hakuwa tuna subra ya kutuuliza maswali. Kila auditor amethibitisha karibu idara zote za serikali na kaunti zote zilipelekwa kitu kinaitwa management letter. Kama hapo umesikia Gavana Wambora akisema nilijibu maswala yote. Kama ulijibu na bado yamenakiliwa, inamaanisha auditor hakuridhika, hakutosheka na maelezo yako.
Hakutosheka.
Kwa hivyo alafu wengine wanasema oh, wajua pesa zikupotea. Ni vile tu hazikupelekwa bank. Ni vile tu hazikupelekwa ile bank, ile account ya county vile ya revenue vile inapotakana. Oh, tulikuwa na mahitaji madogo madogo ndio tukayatumia, lakini hazikuliwa. Kuna sababu kwa nini sheria imeundwa kuleta kanuni fulani. Ukiona watu wanajaribu kukiuka sheria, kuna zile basi wanazidhibiti zile pesa, wanasema hizi hapa tumezidhibiti, na kuna nyingine wanazila. Na ukiona watu wanaenda kando na sheria, ndio hapo kuna yale masala ya abuse of office, contravention of certain articles ama sections za kisheria. Hapo ndio kunaleta ule mtandao wa ufisadi. Una create network ya ufisadi kwa kukiuka sheria na zile kanuni ambazo zinatakikana kuendelezwa katika masala ya public finance, yani fedha za umma.
Naam, labda kabla hatujaendelea nipate kauli kutoka kwa mtazamaji. Nilipokuuliza, je, unapotoa 50 na mwingine kutoa milioni 1, mfisadi ni yupi? Cheptumo Alan anasema wote wawili ni wafisadi kwa sababu wote nia yao ni kutoa hongo. Ken Aseka anasema wote ni wafisadi kwa sababu wanaharibu picha na nia yao ni kutoa hongo. Cheptumo Alan anasema wote wawili ni wafisadi. George Ombogo anasema wote ni wafisadi wakubwa, hakuna dhambi ndogo au dhambi kubwa. Kuna nyingine, Lawrence Muhuyu anasema Wakenya wanafaa kuwaripoti wafisadi wote kwa KACC. Wote Pedro Medina anasema wote ni wafisadi, dhambi zote ziko sawa. Labda ya mwisho, Alexander Chule anasema kwamba wote ni wafisadi, anakubaliana na hilo. Lucia Cynthia Wataka anasema wote ni wafisadi, hakuna hongo ndogo na hongo kubwa. Mtazamaji, tutaendelea kupokea kauli hizo katika muda usiokuwa mrefu. Tunachukua mapumziko mafupi, usiende mbali.